Mwenyekiti wa Yanga Engineer Hersi akiwa katika mkutano wa Kafu, kuna maneno kazungumza kwenye interview yake na watu tofauti. Katolea mfano klabu yetu ya Simba Sports Club. Mfano ule aliotoa ni mbaya, anataka kushushia heshima na hadhi klabu ya Simba. Klabu ya Simba leo ndo klabu ambayo inabeba CECAFA. Klabu ya Simba leo iko namba 5 katika ubora Afrika. Lakini kutokana yeye klabu yake iko chini zaidi yetu sisi, anataka kushusha hadhi yetu, hadhi yetu aichukue yeye. Wana Simba tuamke kwenye hili. Kuna watu wazuri sana wa kusema kwenye hili, wamenyamaza kimya. Mko wapi? Mtu anaongea katika mkutano mkubwa kushusha hadhi ya klabu yetu. Watu mnaojifanya mna hasira na Simba, wengine mmenyamaza, hamsemi. Engineer Hersi katukosea, na tumwambie Engineer Hersi hatuungani na yeye kwa lolote, kwa sababu wakati Simba tunakuja tunapata mafanikio tuliyoyapata, yeye wakati yuko kwa mabosi zake anatumika ofisini. Sisi tumetafuta mafanikio kwa shida. Sisi tunatafuta mafanikio ya Simba tulipofikia, Engineer Hersi anatuma makablasha na nani Khalid Saidi, peleka kablasha, nenda kapeleke kablasha. Tunaipambania klabu yetu kuihakikisha klabu yetu inakuwa bora. Mohamed Dewji anakuja kuweka Engineer Hersi mtoto mdogo anakuja uwanjani kama mshabiki wa kawaida. Anashabikia timu yake. Leo anatuongelea sisi mabaya, tumwambie tunamlani kwenye hili. Wallahi tunamlani kwenye hili. Na nazungumza kutoka moyoni, tunamlani kwenye hili.
Lakini yeye anasema kwamba alitoa ufafanuzi, akasema akuongelea kwa ubaya, alisema klabu nyingi za Afrika zinapitia wakati mgumu, ndio akatoa mfano wa kwenu.
Kwa nini asimtoe mzee Magoma wakati anamuongelea yeye so kiongozi bora? Kwani hamna klipu za mzee Magoma ambazo na mzee Magoma mpaka leo anamkataa Engineer Hersi, si uongo? Hayuko kwenye timu yake. Hamna klipu. Kwa nini asimtoe mzee Magoma? Kwamba anapinga uongozi wake ambao uongozi ni batili. Wanaongoza klabu kwa sababu ya kushawishi watu wachache. Kinachomlinda kwa sababu timu inapata matokeo. Angekuwa anapoteza mechi kama sisi, ana madudu mengi kayafanya. Toka kachukua uongozi wake, aliwaahidi mambo mangapi timu yake? Kuna moja hata moja kafanyikiwa. Mbona hajatoa? Aliwaahidi baada ya muda mfupi atatengeneza uwanja.
90.
Siku 90. Kuna siku 90 ngapi zimefika? Kwa nini achukue ile clip akaweka? Hawakuandamana hatuchezi hapa. Kwa nini asichukue akaweka? Hawakutuzuia pale usiku na matusi juu. Kwa nini achukue ile clip akaweka? Mpaka achukue clip ya kwenye mkutano wa klabu ya Simba ndo aweke mfano. Kachukua klipu ya yeye kama bepari kabebwa na machawa wake mabegani na ndo kaweka. Huyu asafishi mpira wa Afrika. Huyu sio rais wa vilabu. Huyu ni munafiki ambaye anatengeneza mipango yake binafsi. Kwa nini aweke klipu ambayo wale watu wake machawa wamembeba mabegani? Kwa hiyo yeye amekuwa sultani. Sisi hatuwezi kumilikiwa kama anavyowamiliki watu wake. Sisi hatumilikiwi. Sisi Simba Sports Club tumesimama, ndio maana klabu yetu bora. Haiwezekani leo klabu bora ndio uende kuweka pale mbele kwamba na ndio klabu ambayo ina vurugu. Nani kamwambia Simba ina vurugu? Simba ingekuwa ina vurugu leo tusingekuwa hapa tulipo. Leo yeye anacheza klabu bingwa na sisi tunacheza klabu bingwa. Leo sisi tuko nafasi ya 5, yeye yuko nafasi ya 13. Kama kungekuwa na mgogoro Simba angefikia hapo. Vitu vya migongano katika klabu vya kwetu Simba. Mgogoro wa klabu watu wasuse. Leo Simba tumetoa mashabiki bora. Wao washakuwa mashabiki bora. Kwa nini tuwe mashabiki bora wakati Simba timu yetu ina vurugu? Yeye aliwaambia wanachama wala miogo. Kwa nini hakutoa wala miogo akaweka? Tutolea mfano sisi kwenye mkutano wetu wa juzi. Tumwambie hatuhitaji kufuatwa. Yeye mtoto mdogo sana kwenye hii klabu. Yeye hana mamlaka ya kuiamulia hii klabu. Yeye mtu mdogo sana kwenye klabu yetu. Klabu yetu ina uwezo na thamani kuliko familia yake yote. Klabu yetu tumeleta heshima kwenye nchi hii kabla yeye bado hata kwenye zipo hajatoka wallahi. Simba ina historia kubwa sana. Yule kijana na uhakika 74 sijui kama alikuwa yuko kwenye hii dunia ya sasa. 74 ya kuwepo. Simba 74 tumecheza nusu finali ya klabu bingwa, alikuwepo. Asizungumzie klabu ambayo imefanya mambo makubwa sana kwenye nchi hii. Asizungumzie klabu ambayo imefanya vitu vikubwa sana kwenye nchi hii. Asizungumzie klabu ambayo imeokoa thamani ya mpira wa Tanzania.
Leo ukizungumzia mpira wa Afrika kokote unahitaji Simba Sports Club. Tena kwa mafanikio ya kwenye uwanja, sio mafanikio ya kwenda kuombaomba vyeo. Injinia anaombaomba vyeo, anaombaomba vyeo, anaombaomba vyeo. Hamna kiongozi wa Simba aliombaomba vyeo. Yeye anajibembeleza. Ukimuona anaongea na yule rais wa kafu, anaongea kama vile anaongea na mzazi wake. Ndio mzee, ndio. Simba tuombi vyeo. Simba tunapewa vyeo kwa sababu ya vitu tunavyovifanya. Simba tumekuwa nafasi ya 5 kwa sababu ya vitu tulivyovifanya. Simba hatuombi vyeo. Tumwambie Engineer Hersi achane na klabu ya Simba. Mifano ya kutoa atolee kwenye timu yake. Jengo lao lile toka 30 na sijui ngapi mpaka leo jengo chafu lile. Yeye kawa rais wa klabu huu mwaka wangapi? Anawaongopea watu kwa kuwapa supu ya bure. Wanayanga waende kumuuliza kafanya jambo gani? Wamepewa uwanja wa bure na Paul Makonda, uwanja eneo la bure eka 7. Katengeneza hata uwanja mazoezi. Katengeneza hata uwanja tu wa kufyeka fyeka akaweka nyasi hata kufanya mazoezi. Simba eneo letu tuna viwanja viwili vya mazoezi na timu yetu inafanya mazoezi Bunju. Uongo. Kwa nini asiweke hivyo vitu anavyovisema? Tumwambie achane na klabu ya Simba. Klabu ya Simba ni klabu kubwa, sio klabu ya watoto. Klabu ile yeye amezaliwa vitukuu vyake na vitu. Klabu ile ni kubwa kuliko hata umri wa familia yake. Asitake tuongee maneno mengine ambayo hayatofaa katika huu ulimwengu. Atolee mfano vilabu vingine. Vilabu vingi sana. Awe rais wa vilabu wa Bajalo au wa Shanti. Awe rais wa vilabu Mburahati United, sio Simba Sports Club. Simba Sports Club zaidi ya familia yake. Tunamwambia thamani ya klabu ya Simba zaidi ya familia yake. Hatutaki kutolewa mifano ya ovyo katika klabu yetu. Tunamwambia hii, na mpaka sasa hivi tunamwambia kwa sababu anachokifanya anatukosea. Kwanza yeye ndo kaharibu mpira hii nchi. Leo ligi yetu imekuwa ieleweki kwa sababu yao. Leo ligi yetu inaonekana ya ovyo kwa sababu yao. Leo thamani ya ligi wameipandisha Simba Sports Club hata kama hawataki. Leo tuko namba 6 kwa sababu ya Simba Sports Club. Leo tumekuwa na thamani zaidi kwenye mpira wa Tanzania kwa sababu ya Simba. Yeye huyu mtoto mdogo anakuja kufanya klabu yetu onekane ovyo kwa vyeo vya kuomba, kwa vyeo vya kubembeleza, kwa vyeo vya kununua, kwa vyeo vya kwenda kuwafuta mabosi viatu. Barbara Gonzalez alifanya kazi iliyotukuka. Simba ilifanya jambo jema, ndio maana Barbara Gonzalez alichaguliwa. Alikashifu timu nyingine. Huyo ndo kiongozi mwenye uweledi. Uweze kuwa kiongozi mwenye uweledi ukakashifu klabu ambayo iko kwenye nchi yako. Tena katoa klabu yake na watu wake anawaendeza kisultani. Kisultani kabisa. Katoa katika ile picha, katoa kuna sehemu amembeba mabegani. Tanzania haimilikiwi kisultani. Tumwambie kama ameingia kwenye mpira afanye mambo yake ya ovyo kwenye timu yake ya ovyo. Simba Sports Club, klabu ya watu wanaojielewa, na yeye kwa vyeo vya kununua na kubembeleza matajiri na kusafisha viatu vya matajiri vya viongozi wa mpira duniani huko, sisi hawezi kutupangia kitu gani cha kufanya. Na tumwambie klabu yetu haina mgogoro kama anavyowatuma machao wengine waizungumzie klabu ina mgogoro mkubwa. Haina mgogoro. Mgongano wa klabu kama mgongano wa kimaisha ya kawaida. Hata yeye familia yake time wanagongana, anakuja kutuambia nje, au si tushatoa taarifa zake tukapeleka nje? Aache hivyo vitu. Aache Simba kama ilivyo, aongoze watu wake, anawapa supu za bure kama anavyowaongoza. Aachane kabisa na klabu ya Simba, na hatuhitaji msaada wake yoyote, hata akiwa rais wa vilabu. Kabla ya yeye Simba tuko juu. Yeye nani? Engineer Hersi. Aachane na Simba kabisa, tena aachane nayo kabisa. Mwambieni nyie machawa, mwambieni huyo mtu wenu aachane na hii klabu. Hii klabu ni hatari, klabu tishio Afrika.
Shukrani sana.
Nimemaliza.